Kazi yangu ni technical sales, kusaidia our customers kupata solutions zile wanatafuta. Tuko na solutions mingi mingi na tuko na machine kutoka kwa zile printer ndogo mpaka zile kubwa kubwa mpaka zile zinafanya maps kule nyuma, na projectors aina zote ziko ile side mtaziangalia. Na katika kila machine yenye inajengwa na Epson, ile kitu inaangaliwa sana ni sustainability. Tunaangalia sustainability, environmental impact, as well as how we contribute to the overall goodness of the solutions that we use kama kampuni. Na ukiangalia kutoka pale ukienda hivi, wakati tutakuwa tunaangalia machine, utaangalia umeme, inatumia umeme mdogo mno ukicompare na zile mashini zingine ziko kwa market. Na tumekuletea mashini mzuri, very easy to use. The cost of maintenance is really low and also the cost of printing is really low. So ninamkaribisha nyote hapa Experience Center ya Epson. Fungua service center hapa. Hii moja ni Experience Center na pia service center. Kwa hivyo ukinunua machine, hautakuwa unaogopa kuleta machine ama unaogopa after sale support itakuwa mbaya. Unanunua machine, unaenda ukiwa umetulia, sababu hapa hapa penye tuko hii ni service center. So machine yako ikiwa na shida unaleta, ukiwa na shida unapiga simu, na hapo kwa hapo our technicians wanakusaidia kutatiza matatizo yenye uko nayo. Consumables zake ziko low, haitumii parts mingi kama zile mashini zingine zenye ziko kwa market. Kwa hivyo the total cost of ownership ya hii mashini iko chini sana ukilinganisha na zile mashini zingine zenye zinapatikana kwa market.
Very happy to be here, and today we are delighted to announce the opening of first Epson Experience Center in East Africa. And thanks to this Experience Center, so we will provide our customers with best possible support and services, as well as showcase our latest products, latest projection, printing and scanner technologies and innovations. We will help our customers to achieve their goals, saving their money, energy, and we believe that this Experience Center will be very useful for both customers